Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Sibuka TV. Karibu tena katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha sheria kinachokujia wewe kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake ni siku ya Jumapili kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Kama kawaida katika kipindi chetu kizuri tunakuwa na mawakili hawa wasomi wenye maarifa kuhusu mambo ya kisheria, na leo kama kawaida niko nao hapa tayari kwa ajili ya kutuletea maarifa, tayari kwa ajili ya kutuelewesha. Nilisema hapa na kila siku narudia, na hata leo nasema tena, hapa utapata maarifa yatakayokusaidia, yatakayokufungua ufahamu wako ili wewe uweze kuwa na uwanja mpana wa kuielewa sheria katika nyanja tofauti tofauti za maisha. Sasa kabla ya kuendelea, wajue kwa majina yao, kwa sababu kila siku kwetu ni kama wapya tu, kwa sababu nafahamu wako watazamaji wapya ambao wanatazama Sibuka TV, na leo kama kawaida basi wajitambulishe kabla ya kuendelea. Nitaanza na kakangu hapa, ajitambulishe kwa majina yake. Baada ya hapo madam itaendelea. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Naitwa wakili Herifred Temba, ni wakili kutoka Legal Worthy Attorneys Law Firm au ofisi ya kisheria kwa Kiswahili, lakini pia ni mmoja kati ya wakurugenzi wa shirika la kutoa msaada wa kisheria liitwalo Integrated Justice Organization.
Naam. Asante sana wakili Herfred Temba. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe mtazamaji. Kwa jina naitwa Wakili Balbina Andrea Masawe.
Wakili Balbina Andrea Masawe, karibu sana, karibu sana kwenye kipindi.
Asante, asante
Asante sana.
Kama kawaida leo tupo hapa na kwa ajili ya kuwaletea maarifa watazamaji.
sana.
Sasa mtazamaji wa Sibuka TV, leo tunajadili kuhusu masuala pendwa, masuala nyeti, masuala ya ndoa. Nafahamu wako watu wapo kwenye ndoa, uko wewe ambaye unatarajia kuingia kwenye ndoa na uko wewe ambaye bado huelewi. Lakini tuachane na haya yote, leo tunajadili kuhusu ndoa, sheria, ndoa kisheria, kwa mujibu wa sheria masuala ya ndoa. Kwa hiyo nafahamu watu wengi pia wanatamani kufahamu kuhusu sheria kwenye ndoa huwa zinakuwaje, kwa sababu jamii wanaingia ingia tu kwenye ndoa waelewi kawaida kawaida hivyo, lakini ni msingi sana ukaelewa kwamba kisheria ndoa zinakuwaje, taratibu zake, ndoa ni nini kisheria, na kuna mambo mengi sana ya kujua kwa mujibu wa sheria katika ndoa. Sasa moja kwa moja tuanze tujue kwanza ndoa kisheria ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukielezea maana ya ndoa kisheria, tunaona kabisa katika kifungu chetu cha 9 cha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 imeelezea vizuri maana ya ndoa, ikimaanisha kwamba ndoa ni muunganiko baina ya watu, ni muunganiko wa hiari baina ya watu wawili, ikimaanisha mwanamke na mwanaume wenye kusudio la kuishi katika kipindi chote cha ndoa yao. Hivyo basi tunaona kama sheria hii ya ndoa imeweza kusema vizuri kabisa kwamba ndoa ni muunganiko wa hiari. Hivyo tunaona kabisa kwenye hii maana ya ndoa kuna vitu vitatu muhimu sana ambako tutaenda kuvipata. Kitu cha kwanza katika maana hii ya ndoa, tunaona kabisa kwamba ndoa ni muunganiko wa hiari. Hivyo tunaona ili ndoa iweze kuitwa ndoa lazima kuwe kuna hiari baina ya watu wawili. Kila mmoja hawezi kuwa tayari kuingia kwenye ile ndoa. Tunaona kabisa kama patakuwa pana kushurutishwa kwa mtu mmoja ama mwingine, hatuwezi kusema kwamba hii ndoa ni ndoa, bali itakuwa ni ndoa batili. Hivyo tunaona kabisa kwamba ndoa lazima kuwe kuna hiari ya kuingia kwenye ndoa. Lakini pia katika maana yetu hii nyingine tuliopewa na sheria yetu ya ndoa, tunaona kabisa kwamba ndoa ni muunganiko wa jinsia mbili tofauti, tukimaanisha kwamba mwanamke na mwanamume. Hawa wote tunaona kabisa kwamba ndoa imetoa uhalali wa wao kuweza kuingia kwenye ndoa. Hivyo basi kama ndoa itafungwa baina ya jinsia moja, ikiwa ni mwanamke kwa mwanamke au mwanamume kwa mwanaume, basi hii ndoa haiwezi ikawa ni ndoa ya kihalali. Kwa hivyo pia sheria yetu ambayo ni sheria yetu ya ndoa imeweza kusema vizuri kabisa kwamba ndoa ni muunganiko baina ya mwanaume na mwanamke. Lakini pia maana nyingine ya tatu ni kwamba sheria yetu ya ndoa imesema kwamba katika muunganiko huu una dhumuni la kufanya muunganiko huu uweze kuwa katika kipindi chao chote cha ndoa. Tunaona kwamba hakuna ndoa inafungwa kwa bahati mbaya au hakuna ndoa za mikataba kutokana na sheria yetu hii ya ndoa. Haijasema kama tuna ndoa za mikataba. Tunaona kwamba kuna ndoa yenye dhumuni la kudumu katika kipindi chote kile cha ndoa. Ndio maana tumeweza kuona katika maana hii ya ndoa kuna vitu vikuu vitatu: uhiari, lakini pia kuwa kuna jinsia mbili tofauti, lakini pia kuwa kuna lile kusudio la kuweza kuishi katika kipindi chote kile cha ndoa. Asante ndugu.
Asante sana. Kwa hiyo kumbe ndoa lazima kwanza iwe ni kitu cha hiari kati ya watu wawili, lakini pia katika kwa jinsia mbili tofauti, lakini pia makubaliano yanakuwa ni ya kudumu.
Cha hiari, kwa jinsia mbili tofauti ya kudumu, ndio.
Hizo ndio pingu za maisha.
Nimesema hivyo kwa sababu, ndugu mtangazaji, wapo watu wengi wamewahi kutufata kutuuliza kama kuna hizi ndoa za mikataba.
Naam. Okay.
Sheria yetu hii ya ndoa iko wazi kabisa kwamba hakuna ndoa za mikataba kutokana na sheria yetu ya ndoa, sheria yetu ya Tanzania ya mwaka 1971 hakuna kifungu au hakuna kipengele chochote kile ambacho kimesema kwamba tuna ndoa za mikataba.
Sheria unazungumzia sheria ya Tanzania. Naam. Okay.
Ndio.
Asante sana Wakili Barbina kwa tafsiri nzuri kabisa ya ndoa. Wakili Hilfred, Unasemaje kwa maana ya ndoa wewe kama wewe?
Naam. Sitaielezea kwa mujibu wa mimi kama mimi, bali pia kwa mujibu wa sheria inavyosema.
Naam. Wa sheria. Asante sana.
Nitangulize kusema hivyo kwa sababu tunapoongelea ndoa kwa muktadha wetu Tanzania, tunajua kuna tafsiri ya ndoa ziko nyingi tukiangalia katika muktadha wa kidunia, lakini kwa Tanzania wakili mwenzangu ameelezea vizuri sana, na ningependa nigusie zaidi swala moja lile la mwisho kwamba ni jambo ambalo wanadhamiria liwe la kudumu maisha yao yote.
Naam.
Sasa mimi ningependa nilipe neno agano. Ukisikia neno agano, ukisikia kwamba Mungu aliagana na watu wake, aliagana na kina Musa, aliagana na watu fulani, ujue ni kitu fulani kizito chenye nature ya utakatifu fulani ndani yake. Kwa hiyo ni tofauti na jinsi ambavyo mimi na wewe tutaingia mkataba wa aina fulani kama alivyosema kwamba bwana au mimi nimekutana na dada fulani, tunaingia mkataba tufanye kitu fulani, haitakuwa sawasawa na pale ambapo nitakuwa nimedhamiria mimi na yule dada kuoana. Lile ambalo tutakuwa tumefanya kati ya mimi na yeye kuhusiana na kuoana, lile ni agano, lina utakatifu fulani kati yake.
Ni agano.
Na ndiyo maana tukirudi katika maandiko matakatifu, kwa sababu nayo ni sheria, sawa, tunaongelea masuala ya sheria.
Naam.
Kwa hiyo kuna sheria hii ya nchi ambayo imetungwa na bunge, lakini pia tuna sheria ambayo ni maandiko matakatifu. Tukirudi katika maandiko matakatifu, kuna mstari sikumbuki vizuri, tungekuwa na mchungaji angetusaidia kidogo, lakini kuna maandiko yanasema kwamba mwanaume atamwacha babaye naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sawa, sikumbuki vizuri inaendeleaje.
Ni kitabu cha Mwanzo.
Sawa, ni kitabu cha Mwanzo ndio, lakini lile andiko ni inaonyesha utakatifu, na ukiendelea kusoma vizuri mbele, na uhakika kuna sehemu ambayo itakuonyesha kwamba kwa nini ule muunganiko, kwa nini wanaungana. Ni kwa sababu ya kitu kinaitwa procreation, kwenda sasa kuendeleza uumbaji ambao aliuanzisha Mungu. Na ndiyo maana Tanzania ikajikita katika maana hiyo hiyo ya ndoa, kwamba tusije tukaleta vitu vingine, masuala ya ushoga, masuala ya ndoa za kike, sijui wanazitaje zile lesbian, lesbians. Yale hayaruhusiwi kwa sababu hayasapoti uumbaji wa Mungu, hayasapoti ule mwendelezo wa. Kwa hiyo ili iweze kuendeleza ile kazi ya kimungu lazima kuwe kuna nature au asili ya maagano ndani yake, na agano tusisahau lina nature ya utakatifu ndani mwake.
Asante sana. Pasi na shaka mtazamaji wa Sibuka TV unapata kitu kizito na ambacho kinaenda kukusaidia.
Asante.
Sasa kuna aina ngapi za ndoa? Naam.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda kwa kuanza niseme kabisa kwamba sitaki kusema kwamba direct ziko ngapi, lakini tunaona kabisa kwamba kuna ndoa kati ya mume na mke, yaani ndoa ya mke mmoja na mume mmoja.
Okay.
Lakini pia kuna aina ya ndoa ambayo ni ya mume mmoja lakini na ya wake wawili au na zaidi. Sasa katika hizi zote mbili zimeenda kutuletea sisi kuwa na maana kuwa na aina zaidi ya mbili au tatu. Aina ya kwanza ya ndoa ni ndoa ya Kikristo. Tukisema aina ya ndoa ya Kikristo tunaona kabisa kwamba hii ni ndoa ambayo inafungwa kwa maana ya kwamba ni ya mke mmoja na ya mume mmoja.
Ya Kikristo hiyo.
Ya Kikristo. Lakini pia tunaona kwamba hii ndoa ya Kikristo, ndio maana hata pia pale tukipanda kwenye madhabahu tunaambiwa kwamba hamtaachana mpaka kifo kiwatenganishe. Kwamba tunaingia tukiamini kwamba mimi huyu niliyofunga naye ndoa mwenzangu, mimi sitoachana naye mpaka kifo kitutenganishe. Ndio maagano ya pale kanisani tunayoagana. Nitarudi kuidadavua vizuri, lakini pia tuna aina nyingine ambayo ni ndoa ya Kiislamu.
Okay.
Ndoa ya Kiislamu hii tunaiona kabisa kwamba katika sheria za wenzetu za Kiislamu wao hawajawa limited kwa kuoa mke mmoja. Wao inategemea pia na kipato cha mwanaume. Kwa hivyo kama mwanaume yuko vizuri kiuchumi, wanaruhusiwa kuoa mpaka wake wanne kutokana na ndoa zao. Lakini pia tuna ndoa nyingine ambayo ni ndoa ya kimila. Hii ni ndoa ya kimila ambayo watu wengi wanahisi kwamba hii ndoa nikifunga haiwezi kuwa kwamba haiwezi kukubalika kisheria. Lakini sheria yetu ya Tanzania, sheria yetu ya ndoa, hii ndoa inakubalika vizuri, kwamba hata inatambulika vizuri kabisa, wala haina shida.
Inatambulika vizuri kabisa kumbe.
Ndio. Lakini pia tuna ndoa ya kiserikali. Ndoa za kiserikali, kama umewahi kusikia ndugu mtangazaji, mara nyingi ndio maana utasikia kwamba mimi bwana nimeenda kufungia ndoa bomani. Bomani. Sidhani kama haujijui ndio kusikia bomani, ushawahi kusikia?
Nimesha kusikia namna.
Ndio. Lakini mara nyingi hizi ndoa zinaendaga kufungiwa kwa wakuu wa wilaya, kama nitakuwa sikosei sana, lakini najua ndio zinapofungiwa kwa wakuu wa wilaya. Hivyo basi, hizi ndoa zote nne zinategemea pia na maisha ya mtu yeye mwenyewe. Kama mtu alikuwa ni Mkristo, basi ndoa atakayofunga ni ya Kikristo. Kama mtu alikuwa ni Muislamu, basi maisha yake ataenda kufunga ndoa ya Kiislamu. Hali kadhalika na ndoa. Sasa kuna hawa wengine ambaye kwamba mfano labda kama nikirudi kwenye ndoa ya kiserikali. Ndoa ya kiserikali mwanamke anaweza akawa ni Muislamu, mwanamume anaweza akawa ni Mkristo. Lakini hawa wote wawili kila mtu anataka kubaki kwenye dini yake. Hakuna mmoja anataka kumpata mwenzake. Kila mtu anataka abaki pale alipo.
Naam.
Kwa hivyo kwa maana kama hii, kwa sababu tunaambiwa kwamba ndoa ni hiari. Na kwa sababu kuna hiari, huwezi kumlazimisha mtu afunge ndoa kwa sababu akufate wewe. Akishakufuata wewe, ndio tunaenda kuibua migogoro ya kifamilia. Kwa sababu kuna migogoro mingine ya kifamilia inatokea kutokana na hizi imani za kidini. Kwa hivyo hatuwezi kuwalazimisha. Kama wao wenyewe watakubaliana, bwana wewe baki kwenye Uislamu, mimi nibaki kwenye Ukristo, basi ile ndoa itaenda kufungiwa bomani, ambayo ni itajulikana kama ndoa ya kiserikali.
Okay, asante.
Lakini ndio nilichotaka kusema ni kwamba hizi ndoa ziko nne kwa utambulisho wake.
Naam.
Lakini kuna ndoa nyingine tunaisemaga kwamba ni ndoa yenye ya kudhania. Ya kudhania watu wengi hawaijui.
Ndoa ya kudhania inakuwaje hiyo?
Lakini kisheria tunapenda kuita kwamba ni presumption of marriage. Hii ni ndoa ambayo unakuta kwamba mimi na wewe, kama mimi ni mume na huyu, mimi ni mke na huyu ni mume, hatujaenda kanisani kufunga ndoa, wala hatujaenda msikitini, wala hatujaenda bomani, wala hatujafunga ndoa ya kimila, lakini ndoa yetu ikawa ni kama ndoa hii. Ni kutokana kwamba sheria yetu ya Tanzania, sheria yetu ya ndoa kutoka kifungu cha 160 hii imesema kabisa kwamba kama mwanamke na mwanamume watakuwa wanaishi zaidi ya miaka miwili au waliishi zaidi ya miaka miwili kwenda mbele, na jamii ikawaona kabisa, ikachukulia kwamba hawa watu ni wanandoa, wanaishi. Kuna ile, ndugu mtangazaji, mnakaa hamjafunga ndoa yoyote, lakini watu mtaani wanawachukulia kwamba wewe na huyu ni mke kawaida kawaida kabisa.
Mnaishi tu ni mume na mke. Naam.
Lakini pia hii ndoa ya kudhania ni kwamba sio kwamba mume labda kama mwanamke yuko Arusha na wewe upo Dar. Hapana, inabidi muwe mnakaa nyumba moja ili kwamba majirani wale wote wanaona kwamba nyinyi ni mume na mke. Linapotokea swala baadaye labda kama la mgawanyo wa mali, zitagawanywa sawa sawa kama yule mtu mwenye ndoa yake ya kanisani au mwenye ndoa yake ya msikitini. Kwa hivyo kuacha ndoa hizi nne tulizokuwa nazo, pia kuna hii ndoa nyingine ambayo tunaita ni ndoa ya kudhania ambayo watu wengi hawaifahamu kabisa.
Sasa watu wachache sana wanafahamu kama hapo. Very challenging. I say, kumbe kuna vitu kama hivyo. Okay, Alfred. Mimi nashangazwa tu na ndoa. Ni ndoa ya kudhania, eh?
Kudhania. Tunaita ni presumption of marriage.
Presumption of marriage.
Yes.
I say. Okay, unazungumziaje kwenye haya ambayo amezungumza wakili Balbina?
Wakili mwenzangu amezungumza yote katika muktadha huo. Ni vile tu alianza kuelezea kwa ujumla wake, lakini akaja akaelezea sasa katika muktadha wa
Naam.
Mke mmoja na mume mmoja inaingia kwenye dini gani?
Naam.
Mume mmoja na mke mmoja inaingia kwenye dini gani? Ndio, hizo ni ambazo zinatambulika kwa Tanzania hapa.
Naam, naam.
Lakini tukirudi kwenye, kuna ndoa nyingine ambazo kwa hapa kwetu hazitambuliki sana, japo katika kumuelewesha mtu yeyote huwa ni vyema akatambua kwamba zipo.
Mm. Mm.
Na kuna moja ambayo nafikiri kuna baadhi ya sehemu ambayo wanaitumia, wanaipractice sana, isipokuwa haijatumika sehemu nyingi kwa sababu sio kitu cha wengi. Nafikiri ulishawahi kusikia haya maneno nyumba ntobu. Kuna ndoa inaitwa nyumba ntobu.
Mhm. Leo.
Mwanamke ndiye anayeoa. Mwanamke anaoa, anachukua kabisa binti, yani kuna utaratibu fulani wanaofanya, na mtoto yeyote atakayezaliwa anakuwa anazaliwa anaitwa fulani, jina linalofuata ambalo lilitakiwa liwe la baba sasa linakuwa ni la yule mama.
Mm. Jina inakuwa ni wa mwanamke. Mm. Mtazamaji wa Sibuka TV leo pana mambo ya moto eh.
Unaona? Sasa hivyo ni vitu ambavyo havipo sehemu nyingi, lakini vipo kwenye baadhi ya sehemu ambavyo ni sasa ile vinaingia kwenye ile tunasema ile kategoria iliyoitaja ya masuala ya kimila zaidi, kwamba kwenye mila kule sasa inategemea na ni watu kutoka eneo gani, maana kila eneo lina tamaduni zake, lina taratibu zake.
Okay. Mm.
Kwa hiyo inapokuja hata kwenye tafsiri ya sheria, itokee kwamba labda kuna sehemu pametokea kuna mgogoro au ni mtu kafariki, panahitaji mgawanyo wa mali, huwa lazima tujue sheria gani sasa hapa inakwenda kutumika kwenye kugawa hizi mali, kumuhusisha huyu mtu.
Mm. Mm.
Huyu mtu amekuja anadai kwamba yeye ni mke wa marehemu, lakini mke wa marehemu anayefahamika aliwahi kufunga ndoa ya kanisani.
Mm.
Huyu ana ndoa gani na marehemu? Anakuja anasema ana ndoa ya kimila. Mwingine anakuja anasema ana ndoa ya bomani. Kwa hiyo mtu huyu mmoja anaweza kafunga ndoa ya bomani, sababu ya kiserikali ile haina udini.
Mhm.
Vile vile anaweza kafunga ndoa ya kidini, manake ya Kiislamu au ya Kikristo, au anaweza kamefunga ya kimila.
Mm.
Kwa hiyo vyote hivyo vinategemea sasa ni namna gani watakuwa na uwezo kuja kuthibitisha, na vikionekana kweli kwamba anachokiomba yeye kina nguvu, ndipo haki yake itapatikana.
Mm.
Na moja kati ya vitu ambavyo vitamsaidia aweze kuonekana kwamba maombi yake yana nguvu, kuna kitu huwa tunakiita mtindo wa maisha, way of life, si ndio?
Mhm. Mhm.
Mtu anaweza akawa, kwa mfano, samahani kutumia huu mfano, tuseme labda mtu ni Mkuria labda, si ndio?
Mm.
Lakini kukua kwake kote kule Ukuriani wakajua kwamba huyu mtu alikuwa anaishi kama Mkuria na kadhalika.
Mm.
Alipokuja mjini kiutafutaji, akaamua ngoja niachane kidogo na mambo ya tamaduni, niende kimjini mjini.
Mhm.
Akakutana na mwanamke huku kampenda, akaamua ngoja ni, au ni mwanamke akatoka kule kaja huku akabadilisha mfumo wa maisha kwa sababu ya mtu aliyekutana naye.
Kubadilisha mfumo wa maisha. Mm.
Nafikiri unaelewa kwamba Dar es Salaam ni sehemu ya utafutaji. Kwa hiyo watu wanapokuja hapa mambo yanabadilika, ni mkubwa sana.
Mwingiliano na watu ni mkubwa sana.
Kwa sasa inapotokea yule mtu kafariki, huwa panakuwa pana vitu vingi sana, kwa sababu wakule nao watakuja watadai kwamba tunahitaji huyu apate kitu fulani kwenye mgao, au huku watakuja wengine watasema hapana, tunataka mirathi.
Naam. Mm.
Tulishawahi kujadili kuhusu mirathi hapa, si ndio?
Naam, naam, naam.
Tunataka mirathi iendeshwe kwa mujibu wa sheria fulani, sheria labda ya Kiislamu.
Mm.
Lakini wao kule wanafahamu mtu wao ni alikuwa anaishi maisha ya kitamaduni na sio ya Kiislamu. Kwa hiyo wanataka mirathi iendeshwe kitamaduni. Sasa hapo tunakuja kuangalia mtindo wa maisha ambao alikuwa anaishi yule muhusika. Kwa hiyo tukirudi pia katika ndoa, ni kitu gani kinachokwenda kuamua kwamba huyu alikuwa ni mke halali au si mke halali, mume halali au si mume halali, anastahili mgao fulani kutoka kwenye ile mali iliyoachwa au haustahili.
Mm.
Lazima tuangalie sasa mtindo wake wa maisha zaidi ya kile kinachosemwa na wale wahusika. Mtindo wake wa maisha ulikuwaje mpaka siku anafariki.
Okay. Ah, asante sana. Sasa mi nataka kufahamu ni kitu gani ambacho kinafanya ndoa kuwa halali?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ah.
Kama mtakumbuka wakati naelezea maana ya ndoa, tunaona kabisa kwamba tulisema ndoa ni muunganiko wa hiari.
Mhm.
Kwa hivyo hakuna ndoa ambayo haina hiari ikawa halali. Tunaona kabisa kwamba kitu cha kwanza lazima kuwe kuna hiari.
Mm. Kuwa kuna hiari.
Ndiyo, hiari.
Okay.
Lakini pia tunaona kwamba lazima kuwe kuna jinsia mbili tofauti. Kwamba sisi sasa hivi siwezi nikamchukua mwanamke mwenzangu tukafika kanisani tukafunga ndoa. Hiyo ndoa haiwezi kuwa ni ndoa. Itakuwa ni ndoa batili. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakiona kabisa kwamba kitakachofanya kwamba hii ndoa kuwa ni ndoa halali Ni swala la umri. Tunaposema umri, sheria yetu ya ndoa kabla ya kufanyiwa marekebisho mwaka 2009, tunaona kwamba hata mtoto wa chini ya miaka 15, 18 alikuwa anaruhusiwa kufunga ndoa, lakini kwa kibali cha wazazi.
Mhm.
Lakini baada ya hapo tunaona kabisa kwamba kuna kesi ilikuja mahakamani ambayo ilikuwa ni kesi kati ya mwanasheria mkuu wa serikali na Rebecca Gyumi. Na sijui kama tuko umewahi kuisikia ile ndoa.
Ah, wapi na wapi sasa? Mm.
Ile kesi ilileta maboresho makubwa sana, especially kwenye suala la umri wa kuolewa.
Mhm.
Ile kesi ilitoa msimamo kwamba ili binti aweze kuolewa walau afikishe kuanzia miaka 18 kwenda mbele. Lakini kabla ya hapo ilikuwa mtoto hata na miaka 15 alikuwa akipata kibali cha wazazi anaenda kuolewa. Kwa hivyo tunaona kwa swala la umri pia sasa hivi ni swala la kuzingatia sana wakati tunapoenda kuanzisha ndoa zetu. Sio hapo tu, lakini tutaweza kuona pia kitu kingine ambacho kinafanya hizi ndoa kuwa halali, tunasema kwamba ni ile capacity au uwezo wa kuingia kwenye ndoa. Uwezo wa kuingia kwenye ndoa, kwamba tunapozungumzia uwezo wa kuingia kwenye ndoa au kibali cha kuweza kuingia kwenye ndoa, ni kwamba huwezi kwenda kufunga ndoa au na mtu ambaye kwamba hana utimamu wa akili.
Mm.
Kwa sababu ndoa zinataka pia kusaini vile vile vyeti. Kama mtu utimamu wa akili hauko vizuri, it means kwamba kile kinachoendelea pale hawezi kuwa anaelewa ni kitu gani.
Mm.
Kwa hivyo lazima pia tuweze kabla hatujaingia kwenye ndoa uangalie huyu mtu ninaingia naye kwenye ndoa, je, yuko vizuri kiakili? Yuko sawasawa kiakili? Kwa sababu tushasema kwamba ndoa ni makubaliano, hawezi kukubaliana kama yeye hayuko vizuri kiakili.
Mm.
Lakini pia tunaona pia kuna hizi ndoa ambazo kwamba ndoa zinafungwa baina ya ndugu kwa ndugu. Zile ndoa kama ni ndugu wa damu, kama kaka hawezi kwenda kumuoa dada yake wa kuzaliwa. Lakini kama ikithibitika kwamba hawa waliooana ni ndugu wa damu, basi ile ndoa itakuwa ni batili na ile ndoa itakuwa sio halali.
Mm.
Lakini pia kitu kingine tunaona kabisa kwamba ili ndoa iweze kuwa halali, lazima wakati wa kufunga ile ndoa ile ndoa iweze kushuhudiwa na mashahidi sio chini ya wawili. Hivyo tunaona kwa kupitia vigezo vyote hivi nilivyovisema, kama ndugu mtazamaji vitaweza kuzingatiwa, basi ndoa yako au cheti chako kile kitakuwa kina uhalali kabisa wa kisheria.
Asante. Nataka kufahamu kitu kimoja. Umezungumzia kwamba ili ndoa iwe halali lazima kuna kitu umesema wale wasajili au wanaofungisha ndoa lazima wanatambulika na mamlaka, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Sasa kwenye hizi ndoa za kimila, hawa hizi ndoa za kimila nao wale wanaounganisha nao inakuwaje? Nao wanatambulika na mamlaka au ni inakuwaje kwaje? Kwa sababu tumeona ili ndoa iwe halali, moja ya sifa lazima iwe hivyo.
Ndio, wale ni lazima wapate mamlaka, wana mamlaka ya kimila na serikali inawatambua viongozi wa kimila.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwa mfano nimeongelea zaidi kutambulika kwa taasisi ya serikali RITA, kwa maana ya kwa mfano makanisa na misikiti yale yamesajiliwa kwa bodi za wadhamini wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kule wanatambulika kama bodi ya wadhamini wa mfano EAGT, bodi ya wadhamini wa msikiti fulani labda wa umeona. Kwa hiyo hata wale viongozi wa kimila wana utambulishi wao na wanatambulika kiserikali, tamko wanalolitoa au wanayoyafanya kimila yana nguvu.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kufanya vile, haishii tu pale sasa. Kama ni cheti watatoa au kama ni kitu gani, lazima kiende kikapate utambulisho rasmi au kikaingizwa tunasema kwenye registry ya RITA kwamba ndoa hii iliwahi kufungwa, lakini pia sio kufungwa tu, imesajiliwa.
Mm. Mm. Asante. Lakini sijui mtakubaliana na mimi au vipi, nataka kujua zaidi.
Ndio.
Okay.
Hizi sifa zote hazitumiki kwenye ndoa zote. Kwa mfano tuliona kwenye ile nimeelezea ile ndoa ya kudhania, sio?
Yeah.
Kwa maana kuna vigezo kama hivi havihusiki kwenye ndoa kama ile.
Kwenye ndoa kama ile
Bila haruhusiki.
Havihusiki, sio?
haihusiki.
Basi asante sana mtazamaji wa Sibuka TV. Hivi ndivyo ambavyo tunatamani kufahamu ili tuweze kupanua ufahamu wetu kuhusu sheria katika masuala mazima ya ndoa. Sasa tufahamu zaidi ni vitu gani vya kuvizingatia kabla ya kufunga ndoa, mambo ya kuyazingatia, mambo muhimu ya kuyazingatia. Naam.
Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kufunga ndoa. Umeshampata mwenzako unayedhani Kwamba mtakwenda kuishi pamoja kwa muktadha wa ndoa, si ndio?
Naam, naam.
Sasa huwezi kupeleka mambo kienyeji, ni lazima utangaze. Tunasema lazima utoe notice, utangaze kwa jamii. Kama inategemea sasa unataka kuifungia wapi, kama ni kiserikali, kama ni kimila, kama ni kanisani, kuna kila sehemu na utaratibu wake. Lakini kwa makanisa yaliyo mengi ninavyofahamu, mimi ni Mkristo, kwa imani yangu huwa wanatangaza mara 4, na baada ya mara 4 bila kutokea pingamizi la aina yoyote, ndoa inafungwa. Lakini pia inapotokea kuna pingamizi, pingamizi lile huwa linasikilizwa, likionekana lina mashiko, ndoa haiwezi kufungwa. Likionekana halina mashiko, ndoa itafungwa. Lakini pointi ya kuzingatia hapa ni kwamba tangazo lile ni lazima litangazwe, tunasema publicly, litangazwe kwa namna ambayo linaweza likawafikia watu wengi, kwa sababu ni jambo la kijamii. Isije kuwa ulishaoa kwingine alafu unaficha ndoa, unasema mimi sijai kuoa.
Alafu una okay.
Maana sasa hivi ndio maana serikali imeweka utaratibu rasmi zaidi. Kwa mfano, anayesafiri kwenda nchi za nje kwa ajili ya shughuli zake labda za kikazi, akafika kule akatamani aoe kule au aolewe kule, kuna utaratibu ambao taasisi hii inayosimamia masuala ya ndoa pia, RITA, ndio RITA kirefu chake Registration, Insolvency and Trusteeship Agency, na inasimamia masuala tofauti na yale ya vizazi na vifo au ya mirathi.
Rita. Vizazi na vifo.
Pia kuna masuala ya ndoa inayosimamiwa na taasisi hiyo hiyo, ni vitengo tu vinatofautiana.
Ya ndoa. Naam, naam.
Kwa taasisi hii pia imepewa mamlaka ya kutoa cheti maalum cha kuthibitisha kwamba wewe hujaoa au hujaolewa. Mwanzoni tulikuwa tunatengeneza viapo tu, sisi mawakili tunatengeneza kiapo, namtengenezea mtu bwana hiki. Lakini siku hizi utaratibu uko rasmi zaidi kwamba kuna cheti maalum na kuna gharama yake ya kulipia. Kwa hiyo utakapofunga ndoa ndio kile cheti kitabatilishwa rasmi, upatiwe sasa cha ndoa.
Kwa kumbe kama hujaoa au kuolewa unapaswa kuwa na cheti pia.
Ndio.
Haya.
Kila na nanilio hapo wakati amesema kwamba ndoa lazima itangazwe, si ndio?
Naam.
Itangazwe, utoe notice, yaani dhumuni hasa la kufanya hivi ni kwamba sisi sote ni mashahidi tumewahi kuona kwamba ndoa ipo kanisani inafungwa vizuri, anakuja mtu analeta pingamizi, bwana huyo bwana huyo anayeoa ni mume wangu, labda chukulia mfano. Lakini tunapotangaza ndoa tunatangaza ili kuepusha vitu kama hivi kutokea. Ndio maana tunaambiwa kwamba ni vizuri kuweza kutangaza hizi ndoa, na zinatangazwa ni wiki 4 kabla ya ndoa kufungwa. Kwa hivyo vinatuepushia migogoro kama hiyo kanisani, kwa sababu kama ndo mpo pale kanisani mnafunga ndoa na panatokea pingamizi kama hilo, ni dhahiri kwamba vitu vingi sana vinaenda kuharibika, kwa sababu tunajua kwamba ndoa ni maandalizi, na kwenye maandalizi ni vitu vingi vinapangwa. Siku hizi tunaona ndoa zinafanywa ndoa za kifahari sana, umekodisha hichi, umekodisha kile. Sasa kama kutatokea kitu kama hicho, uharibifu unatokea mkubwa sana. Ndio maana tunaomba pia tuweze kutangaza hizi ndoa mapema.
Asante sana. Kitu kingine ambacho cha kuzingatia kabla ya kufunga ndoa.
Ya msingi ni hayo, lakini pia ni lazima kujiridhisha. Sasa ni swala la mtu binafsi kati ya hawa wawili wanaokwenda kufunga ndoa. Unaweza kuwa umetangaza na kadhalika, lakini lazima ujiridhishe na mwenzako kwamba je, ni kweli mwenzangu hajawahi kuoa, hajawahi kufanya. Ni kama unaponunua kiwanja tu, lazima ujiridhishe kimekopewa.
Well.
Unajiridhisha hapa lazima tukubaliane. Tunaenda kufukua nini yani mpaka tujue.
Okay, kuna hichi kitu cha kupima afya na nini, sijajua hichi kitu kipo katika kwa mujibu wa sheria au ni kitu tu ambacho mnapenda, kwa sababu sijaona kama kikitajwa kama ni vitu vya kuzingatia
Hapa tuko
Kwenye sheria hakijawekwa rasmi
kabla ya kufunga ndoa.
hakijawekwa.
sana, hakijawekwa rasmi niseme, lakini utaratibu ambao tunasema ni common sense kwamba unajua kabisa nakwenda kushiriki mambo fulani au mambo ya aina gani na mwenzangu tunapoingia kwenye taasisi fulani. Na sio hivyo tu, ndoa ni jambo moja, baada ya hapo kuna familia inafuata.
Naam.
Sasa watoto watakuja katika mazingira yapi? Kwa ufahamu wangu mdogo wa kibiolojia, kwa mfano nikikupa mfano mmoja, ni kwamba damu ya mama inatakiwa kuangaliwa mapema sana kabla ya kuangalia mtoto, kabla ya kuangalia kwamba anakwenda kubeba ujauzito au la. Na haya yote huwa yanaanza mapema kabisa, kipindi ambacho ni cha, tuseme ni cha Kipindi ambacho mmeamua kwenda kupimwa sasa ili ubaini mwenzako ana vigezo gani katika nyanja ipi kiafya, pale ndo utagundua mambo mengi na utapata ushauri kwamba hapa fanya hivi, hapa kwa sababu ya hili kuna utaratibu huu na huu, ili muweze kuwa salama nyie au viumbe wanaoweza kuja, kwa sababu mnaweza mkaoana ndoa ikaenda vyema, lakini ikitokea kwamba hakuna mtoto aliyepatikana katika ndoa yenu, vile vile ndoa hiyo itakuwa hatarini, kwa sababu mmoja anaweza akaitumia kama kisingizio sasa kwa mwenzake kwamba wewe uzai na inakuwaje.
Mhm. Mm.
Ni mambo ambayo kisheria hayapo, lakini tunasema common sense, ni lazima mtu ufuatilie. Ndio maana nikasema ile kujiridhisha.
Mm.
Wakili mwenzangu alicheka, lakini kuna vitu vingi ambavyo inabidi sasa ujiridhishe hasa kwa mwenzako.
Mm.
Na ili ningependa niliweke wazi, wanaume wengi kwa mfano,
Mm.
watanisamee watazamaji, lakini wanaume wengi kwa mfano hawapendi kupima. Wakiambiwa masuala ya kupima magonjwa hata ya kawaida, hatupendi kupima.
Mm.
Kwa nini? Ni ile hofu kwamba kwanza ni ile kujiamini kwamba mimi niko sawa bwana, unanipimaje? Umeona?
Lakini sasa wakili, hofu ya nini?
Kuna kitu hujiamini.
Hofu ya nini wakili?
Sasa tunakuja hapo hapo.
Kuna hofu gani?
Tunakuja hapo hapo ndugu mtangazaji, kwamba unajiamini sawa, lakini hii taasisi ya ndoa huendi kuwa mwenyewe kule, unakwenda kuwa na mwenzako ambaye mtakuwa mnashirikishana vitu vingi sana kiroho na kimwili.
Naam.
Kumbuka hili ni agano.
Mm.
Mnapokuwa mnashirikishana, usijijali mwenyewe, mjali na mwenzako. Na usipojua namna ya kumjali, vile vile naye hatajua namna ya kukujali, kwa sababu jukumu kubwa alilopewa mwanaume katika ndoa ni kumpenda mke wake, na mwanamke kukudai wa kupeleka mbele ya vyombo vya sheria akadai kwamba niliwahi kuahidiwa na
Mhm.
Ndio.
mwenzangu huyu kwamba atanioa na nikajiaminisha kwamba nitaolewa naye au nitamuoa. Amekwenda kinyume na hilo. Sheria inatambua huo utaratibu, na akiamua kuwajibisha kwa mujibu wa sheria
Mm.
Anakuwajibisha kabisa.
anapata haki zake.
Hivi
Hilo ndilo ambalo sheria imekaa wazi kabisa. Hiyo hiyo sheria ya ndoa.
nadhani mtazamaji unapaswa kufahamu kinagaubaga kuhusu sheria, kwa sababu unaweza ukajikuta unaingia kwenye majanga. Unajua kuna hii kawaida ambayo imezoeleka na watu wengi sana wanaachana, yaani wanaidiana nitaolewa na wewe, lakini mwisho wa siku kumbe kama mwenzako akiamua kukuchukulia kipengele hapo tayari unawajibishwa vizuri
Anakuchukulia
Naam, naam.
kabisa. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye makubaliano, hata kama bado hamjafika kanisani, lakini angalia sana makubaliano ambayo unayachukua au ahadi ambayo unampa mwenzako.
hivi ni vifungu ambavyo vipo kwenye sheria yetu ya ndoa, lakini kwa sababu watu wengi bado sheria hawajazifahamu vizuri, ndio maana pengine hujawahi kusikia hatua yoyote ile ikichukuliwa kutokana na hili.
Naam. Nafahamu.
Lakini ni vifungu ambavyo sheria imeviainisha na vipo kabisa, vipo, ndio.
Kumbe. Ila najaribu tu kuwaza hapo, kuna watu wangekuwa wanaenda kushtaki kwa hasira. Unamshtaki mtu kwa hasira yani. Tuachane na mambo kama hayo, lakini la msingi ni kwamba unapaswa kutambua sheria, unapaswa kuelewa ndoa kwa mujibu wa sheria, na kuna mambo mengi kweli ambayo kimsingi ni vile tu watu sio wafuatiliaji wa sheria, lakini yako mambo mengi sana ambayo tunapaswa kuyafahamu.
Ndio.
Sasa nataka tuangazie jambo jingine hapa. Namna ya kuingia katika ndoa ni mambo gani? Sijui niweke vipi, lakini kuna najaribu tu kufikiria kuna vitu vile kama kunapaswa sijui kuwa na mashahidi, inapaswa ndoa ifungwe kwenye sehemu ya wazi, najaribu hivyo hivyo ni vitu gani na yani inakuwa yani ni vitu gani vinapaswa kuzingatiwa na zaidi ya hivyo pengine ninavyofahamu mimi, kwa sababu nafahamu tunaambiwa vitu kama hivyo kabla ya kufunga ndoa. Ni yani sijui niwekaje swali, lakini nadhani mmenielewa kwa sheria hicho kitu kinakuwaje.
Nadhani ndugu mtangazaji, haupo mbali na ambayo tumetoka kuyazungumzia awali, kwamba ni tuseme ni mambo ya kuzingatia kabla na wakati wa kufunga ndoa, kwa sababu kwa mfano swala ulilogusia la sehemu za wazi,
Ni mambo ya kuzingatia pia. Okay. Kumbe okay, kumbe hili ni wakati wa kufunga ndoa.
tuseme nimeweka yote kwa pamoja kwa sababu tulishayaongelea kitofauti, lakini umekuja ukayaongelea sasa kwa namna gani ambavyo umetoa mfano ukasema iwe labda ni mambo ya sehemu ya wazi.
Naam. Inakuwa applied, yeah. Mhm.
Tunaposema mfano ni sehemu ya wazi, hapa kuna vitu viwili, kuna ndoa lakini pia kuna sherehe ile celebration.
Mm. Mm. Ah, okay.
Sawa. Sasa vyote hivi ni lazima viwe, ni siku hizi tu baadhi ya watu wanaamua kufanya, anaita familia upande wa mwanamke, upande wa mwanaume, wanamaliza, lakini kiutaratibu vitu vinatakiwa viende publicly, viende Viwe na uwazi wa kutosha.
Mm. Mhm.
Kwa sababu kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu hata familia yenyewe ambao wanafanya hivyo, wanaamua kufanya familia mbili kwa usiri wa aina fulani, inawaepushia wao wenyewe mgogoro ambao wangeupata kama wangeamua kufanya hivyo kifamilia, kama watafanya kwa utaratibu za kiuwazi.
Mm. Mhm.
Mmefunga ndoa kwa mfano ni kanisani, mbele ya madhabahu pale na waumini wamekaa kule, si ndio?
Mm.
Baada ya pale mmeshirikisha watu, sio tu kwenye kula au kunywa, kuanzia kwenye kuchangisha, kuanzia kwenye vikao, kamati zile na kadhalika, si ndio?
Mm. Mm. Mhm.
Sasa vyote hivyo vinagusa mioyo ya wanajamii, na hata kama kulikuwa kuna mambo ambayo ulikuwa hujamalizana nayo kibinadamu, kuna namna fulani inakusafishia hata wewe mwenyewe njia kwamba hapa sasa, hata kama kuna mtu alikuwa anakudhania hivi, hapa anajua rasmi kwamba huyu bwana ameamua kunyoosha njia yake upande huu kwa binti huyu, au huyu binti kaamua kunyoosha njia yake kwa kijana huyu.
Naam. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe inakuwa inakusaidia, lakini pia wazazi wa pande zote inakuwa inawasaidia na kuwaepushia mengi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa ufupi niliweke hivyo.
Well, Wakili Balbina,
Ndiyo.
unasemeaje hapo? Nadhani sasa najaribu kuelewa kile ambacho nilikuwa nataka kukitengeneza kwamba kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kufunga ndoa, lakini kuna mambo ya kuzingatia au ambayo yanapaswa yawe wakati wa kufunga ndoa.
Ndio. Ndio. Kuzingatiwa wakati wa kufunga ndoa.
Wakati wa kufunga ndoa, sio? Nadhani swali langu lilikuwa hapo haswa, wakati wa kufunga ndoa, ule wakati wa shughuli, ni vitu gani vinapaswa kuzingatiwa?
Wakati wa kufunga. Wala hatuko mbali sana, lakini tumeshazungumzia kitu ambacho nilikizungumzia ni kwamba ili ndoa iwe halali kisheria lazima iweze kushuhudiwa.
Mm. Naam. Mm. Mm. Kushuhudiwa. Kwa hapo tunazungumzia mashahidi sasa, lazima kuwe na mashahidi.
Kushuhudiwa, mashahidi lazima wawepo,
Na kuna idadi ya mashahidi labda au ni
wasipungue wawili.
wasipungue wawili?
Wawili, wawili.
Okay.
Na ndio maana kabla ya kwenda kufunga ndoa au kabla ya kwenda kupanda kwenye madhabahu kwa ajili ya kufunga ndoa, tunakuwa tumeshakaa kukubaliana, bwana, sisi tumchukue nani na nani waweze kuwa mashahidi wetu wa ndoa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kinapangwa kabla hata ya ndoa kwenda kufanyika.
Mm.
Ni vizuri kuweza kuandaa mashahidi, kwa sababu huwezi kwenda kufunga ndoa hakuna mashahidi. Hiyo ndoa haiwezi ikawa ni ndoa rasmi, haiwezi ikawa ni ndoa halali, itakuwa ni ndoa batili. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, ingawa kwa macho ya kawaida tunaweza tukakiona kwamba ni kitu ambacho haina shida bwana. Nitamchukua mke wangu, nitamchukua mume wangu, tutapanda pale, tutampata mchungaji, tutampata labda shehe, tutafunga.
Mm.
Lakini hapana, mashahidi lazima wawepo ili ndoa iweze kuwa halali.
Asante sana. Lakini pia kwenye masuala ya usajili wa ndoa tumegusia gusia huko nyuma wakati mnaelezea sijui RITA, lakini kwa sababu tulikuwa mnazungumzia kwa namna tu ya kiujumla, tuzungumzie sasa usajili wa ndoa huu hasa unapaswa kwa vipi na inakuwaje, labda hatua zake na nini na nini na nini hivyo, kwa sababu nasikia mambo ya RITA na nini, hebu tuelezeni tu tuelewe zaidi. Naam.
Ndugu mtangazaji, hizi baada ya kuwa kumbuka, kabla ya wale wahusika wanaofungisha zile ndoa, mamlaka yao tumesema lazima yawe na nguvu ya kisheria kutoka kwa RITA.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo vile vile chochote wanachokifungisha kati ya wawili hawa, wanandoa hawa, lazima pia kikapate uthibitisho au kikapate, tuseme ni kuwekwa katika kumbukumbu, kwa sababu umeshafungisha kwa mamlaka uliopewa wewe kama kiongozi wa kidini au kama wa kijadi au wa kiserikali, tayari una mamlaka ya kufungisha ndoa.
Mm. Mm.
Ile ni ndoa tayari. Isipokuwa sasa ili kuweza kuiongezea nguvu kisheria na kuiingiza katika, tunasema sijui nitumie daftari la kudumu au kitu gani, daftari la kudumu la ndoa zilizofungishwa Tanzania kiserikali, ile kumbukumbu inatunzwa wapi?
Mm. Mm.
Ni pale RITA. Kwa hiyo ili uweze kuiongezea nguvu, kwa nini nazungumza hivyo? Ni kwa sababu inapotokea mfano mgogoro kati ya wanandoa wawili wanataka kutalakiana, au ni tumegusia swala la mirathi, wameibuka watu wakasema mimi pia ni mke wake au niliwahi kuwa mke wake, ndio kuna ile tendency mtu anaolewa, wanaoana,
Mm. Mhm. Mm. Naam. Mhm. Yes. Mm.
wanaachana hivi tu kwamba physically wameachana, hawaishi pamoja, lakini hawapeani talaka.
Mm. Hapendi talaka.
Mwanaume anakwenda kuoa mwanamke mwingine, si ndio? Inapokuja kutokea kwamba yule mwanaume kafariki, mwanamke yule aliyeko aliyeolewa mara ya pili, kwa kudhani kwamba alifanya jambo sahihi, anadhani kwamba ndiye mke sahihi, lakini kiutaratibu anakuwa sie.
kama yule wa kwanza hakupewa talaka yake. Kwa chochote kile ambacho kinakuwa kinafanyika. Kwa nini nimeongea swala la talaka hapo? Ni kwa sababu tumezungumzia masuala ya kusajili kile cheti cha ndoa ambacho kinakuwa kimetolewa.
Mm.
Vile vile ikitokea kwamba ni talaka imetolewa, na yenyewe lazima ikasajiliwe RITA. Kwa ile ni daftari la kusajili masuala yote yanayohusiana ndoa. Uwe single,
Mm.
utapata cheti chako pale na kitaingia kwenye kumbukumbu kwamba wewe ni nani? Ni single, kwenye ile register ya watu ambao wako single.
Mm.
Uwe umeoa, cheti chako cha ndoa utakipata kutoka kwenye mfungisha ndoa wako, awe ni wa kiimani au wa kijadi au wa kiserikali, lakini baada ya hapo lazima kikaingia kwenye kumbukumbu register ya watu waliofunga ndoa. Uwe umetalakiana, lazima pia ile register ya watu wa talaka na wewe usomeke kule.
Mm.
Sasa hiyo itakusaidia kwenye upande wa uthibitisho inapotokea ni mahakamani, mfano kuna kesi mahakamani, utatoa ndio cheti cha ndoa, lakini kikiwa kina usajili wa RITA kinakuwa kinakupa nguvu zaidi katika kukitetea kwenye swala lako.
Oh.
Ndio.
Asante sana. Na swala zima la umiliki wa mali katika ndoa hili linakaje?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunaona kwamba tunapoingia kwenye ndoa, tunakuwa tuna mali.
Mm.
Zile mali it's either tumezichuma wote au kuna mmoja alikuwa na mali zake.
Mm.
Kwa sababu mfano kama wewe sasa hivi unaenda kuingia kwenye ndoa, kuna mali ambazo wewe tayari uko nazo wewe kama wewe, wala hazihusiani na huyo ambaye unaenda kumuoa, ni za kwako zile mali.
Mm. Muhimu. Mm. Mm.
Sasa tunapozungumzia umiliki wa mali ni kwamba kama mimi labda nilikuwa labda nina kiwanja changu tayari, it's either niamue kwamba hichi kiwanja kiandikwe kiwe kama kiwanja cha familia au hichi kiwanja kibaki kuwa kwenye jina langu.
Mm. Mm.
Sasa baadaye mtakuja kuamua kwenye mgawanyo wa mali. Lakini kama hapatatokea mgogoro wowote, lakini mkabaki vile vile kama familia, kuna familia hazina shida, zinaishi vizuri, lakini zile mali zinategemea mali zile zimewekwa kwa namna gani? Je, ni za kifamilia, ni za mtu binafsi? Inategemea sasa hapo na nyinyi wenyewe wanandoa mlivyoamua kuziweka zile mali zenu. Kama hichi kiwanja ni cha baba sawa, mnaweza tu mkakubaliana, bwana, hichi kiwanja ni cha kwangu, lakini mimi sasa hivi hapa hivi nitajenga nyumba au tutashirikiana kujenga nyumba kwenye hichi kiwanja.
Kwa samahani kidogo.
Ndio.
Inaruhusiwa, okay, sijui inaruhusiwa, niseme inawezekana kwamba mkawa kwenye ndoa lakini kila mtu anamiliki mali zake tofauti.
Ndio. Inaruhusiwa, inaruhusiwa kwa sababu kuna zile mali ambazo mtu mwingine aliwahi kuwa nazo kabla hajakuoa au kabla hajaolewa.
Mm. Mm.
Zilikuwa ni za kwake binafsi alizipata. Achana na hizi ambazo kipindi sasa ndo mnaingia kwenye ndoa mnachuma wote. Kuna zile ambazo mtu alikuwa nazo kabla hajaoa, kabla hajaolewa.
Kwa hizo ni za kwake
Yeye mwenyewe ataamua sasa kwamba niweke kwenye iwe ni mali ya familia au ibaki kuwa ya kwangu.
au ni kwa ya kwangu.
Yes. Ndio.
Okay, na maana hiyo kama hamjakaa chini na kukubaliana kwamba hivi vitu ni vya familia sasa, maana bado vinabaki kuwa ni vitu vya mtu husika, mtu mmoja.
Mmoja, ndio, kwa sababu hata ile hati ya nyumba itakuwa inasoma kwa jina la mtu mmoja.
Mm. Ah, no. Asante sana. Naam.
Samahani, naomba kuongezea kitu kidogo hapo.
Aha. Mm.
Kwenye swala la umiliki, mfano ule wa pamoja sasa, huwa tunaziita ni matrimonial property, mali za wanandoa.
Mm. Mm.
Ukiachilia mbali ile ya kwako na ukiachilia mbali ile ya mke wako, kuna ile ambayo ni ya kwenu wewe na mke kwa pamoja.
Mm. Naam.
Sasa zile vile vile huwa zina utofauti katika umiliki. Kuna kitu tunakiita kwa Kiswahili sijui niwekeje, lakini kuna kitu tunakiita joint occupants na kuna kitu kinaitwa occupants in common, kwamba kuna vitu, kwa mfano kuna mali ambayo mtamiliki, lakini ukifariki wewe unamiliki, lakini kwa asilimia fulani zinafahamika ni za kwako wewe mume.
Mm. Ah.
Mnamiliki kwa pamoja, lakini asilimia fulani zinafahamika ni za kwako wewe mume, na asilimia fulani zinafahamika ni za mke, kiasi kwamba hata ikitokea mmoja wenu kafariki, God forbid, hiyo ni kazi ya Mungu.
Naam. Mm.
Ikitokea mmoja wenu kafariki, mirathi itakayosimamiwa ni ya yule aliyefariki. Sasa tunafahamu vipi kwamba yeye ana asilimia ngapi kutoka kwenye mali fulani ambayo ilikuwa inafahamika ni mali ya wanandoa kwa pamoja?
Mm.
Tunarudi kwenye zile asilimia, ule mgawanyo wa zile asilimia. Kwa sisi tutakachokichukulia kwamba ni sehemu ya mirathi ya yule marehemu ni ile asilimia yake tu.
Mm.
Kama ilikuwa ni 50, ni ile 50 tu.
Ile 50.
Ile 50 nyingine inabaki ni ya yule mwanandoa aliyebaki hai. Umiliki wa pili ni ule ambao mnamiliki kwa pamoja, lakini tunasema hakuna defined shares, hakuna share zilizogawanywa, hakuna asilimia ngapi kwa ngapi, ni wote mnamiliki kwa pamoja.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ile ikitokea kwa mfano mmoja akafariki,
Mm.
utaratibu wake unakuwa ni tofauti. Ile mali huwa haingii kwenye mirathi ya yule aliyefariki, huwa ina pass, umiliki unahama moja kwa moja kutoka kwa yule aliye, unahama kutoka kwa wale, kwa ule umiliki wa pamoja kwenda kwa yule mmoja aliyebaki.
Mm. Okay.
Na hiyo imetokea kwa watu wengi ambao wamesajili baadhi ya mali zao hivyo, wengine ni ardhi, wengine ni majumba, wengine ni mahospitali. Wameamua kusajili hivyo kwamba sisi tunamiliki kwa mfumo huu, basi alivyofariki baba, mali yote ikatoka ikaenda kwa mama.
Mm.
Kwa hiyo haikuhesabika mali husika ile, haikuhesabika kama nini, kama sehemu ya mirathi ya yule baba, bali waliangalia vitu vingine ambavyo vilikuwa havihusiani na ile mali.
Ya yule baba. Ah, asante sana. Una cha kuchangia wakili? Okay. Sasa kuna kitu tumegusia wakati mnazungumza na masuala ya talaka na nini, japo kikweli tunajadili, lakini sio kitu cha kukipendelea, sio niseme au sio. Okay, nataka tufahamu kwa sababu of course kwa mujibu wa sheria nataka kufahamu kwanza, talaka ipo kwa mujibu wa sheria? Ipo.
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 Ni kwa mujibu wa sheria.
Ndiyo.
Ndio.
Talaka ni kitu gani?
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunaposema talaka kisheria tunamaanisha kwamba talaka hili ni tamko linalotolewa na mahakama.
Mm. Mm.
Lazima tukumbuke kwamba mahakama ndio inatoa tamko, lakini inawatamkia nani?
Mm.
Inawatamkia mke na mume waliopeleka labda shauri mahakamani, kuwatamkia kwamba, na hiyo mahakama inatamka ni baada ya kuona kwamba ile ndoa
Mm. Mm.
imeshindikanika kufanya nini? Kurekebishika. Kwa hivyo kama ndoa ikishafika pale, mahakama ikaona kabisa kwamba hii ndoa tumejaribu lakini imeshindikana, basi mahakama itaamua kutoa tamko kati ya wale watu kuwaambia, bwana, hii ndoa imeshindikanika kuweza kurekebishika. Lakini tunaona kabisa kwamba tulivyoona kwenye maana ile ya ndoa ni nini, hii talaka inakuja ni kama kitu cha mwisho kabisa, kwa sababu maana kabisa ya ndoa ni kwamba iweze kudumu katika kipindi chao chote kile cha ndoa.
Mm.
Lakini kama tunasema kwamba matatizo hayakwepeki, kuna muda kwenye familia yanaweza yakatokea.
Mm.
Sasa yanapotokea lakini yakawa too much kwenye familia, kwamba ni ngumu kuvumilika, Waswahili wanasema kwamba ni ngumu kumeza, yani inakuwa ni shida kabisa kwamba kama vitashindikana vyote hivyo, basi kabla ya kwenda mahakamani pia kuna bodies, kuna mamlaka ambazo zimepewa hilo jukumu la kuweza kusimamia, kwa sababu tunaona talaka mpaka ije kutoka ni hatua ya mwisho kabisa ambayo ni mahakama inaenda kutoa talaka.
Naam. Mm. Mm.
Lakini kabla hamjafika kwenye mahakama, kuna taasisi nyingine au kuna kutoa tamko kati ya wale watu kuwaambia, bwana, hii ndoa imeshindikanika kuweza kurekebishika.
Mhm.
Lakini tunaona kabisa kwamba tulivyoona kwenye maana ile ya ndoa ni nini, hii talaka inakuja ni kama kitu cha mwisho kabisa, kwa sababu maana kabisa ya ndoa ni kwamba iweze kudumu katika kipindi chao chote kile cha ndoa.
Mm.
Lakini kama tunasema kwamba matatizo hayakwepeki, kuna muda kwenye familia yanaweza yakatokea.
Mm.
Sasa yanapotokea lakini yakawa too much kwenye familia, kwamba ni ngumu kuvumilika, Waswahili wanasema kwamba ni ngumu kumeza, yani inakuwa ni shida kabisa kwamba kama vitashindikana vyote hivyo, basi kabla ya kwenda mahakamani pia kuna bodies, kuna mamlaka ambazo zimepewa hilo jukumu la kuweza kusimamia, kwa sababu tunaona talaka mpaka ije kutoka ni hatua ya mwisho kabisa ambayo ni mahakama inaenda kutoa talaka.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Lakini kabla hamjafika kwenye mahakama, kuna taasisi nyingine au kuna mamlaka nyingine ambazo zimepewa hilo jukumu la kuweza, kwa sababu mahakama wala jukumu lake sio
Mhm. Mm.
Tuziite ni bodi za usuluhishi, ni kama
Bodi za usuluhishi.
tunasema kuna bodi za usuluhishi, kwa sababu tunaona kabisa kwamba mahakama jukumu lake sio kwenda kuvunja ndoa ya mtu, wala mahakama haipo kwa ajili ya kwenda kuvunja ndoa.
Okay. Mm.
Lakini inapothibitika kwamba hii ndoa imeshindikanika, basi mahakama haina budi kufanya hivyo.
Mm.
Lakini tunaona kabisa kwamba inapotokea mgogoro wowote, kabla ya kwenda mahakamani, kuna hizi bodi za usuluhishi.
Mm.
Wakili mwenzangu hapa amenisaidia kusema, lakini kwamba tunaona pia kutokana na imani zetu sisi, sawa, zinatupelekea sisi kwenda kwenye zile bodi za usuluhishi.
Naam, naam. Mhm.
Mfano kama tuna bodi ya usuluhishi ya mambo ya kidini, Sawa? Hizi tunasema kwamba ni conciliation bodies. Hizi conciliation bodies, mfano kama wewe hapo labda kama ni Mkristo, kabla ya kwenda kwenye mahakama lazima upite kwenye hizi bodi za usuluhishi ambao labda kama kule kanisani lazima kuna zile nanili zao zipo, kuna zile bodi ambazo zipo kule kanisani.
Mm. Naam.
Mtakaa kanisani pale watasuluhisha, sawa.
Mm.
Lakini kama itashindikana kule kanisani, huwa wanatoa fomu namba 3 kwa ajili ya kuweza kuambia nyinyi muendelee na hatua nyingine mbele, ikiwa ni kwenda mahakamani, si ndio? Hivyo tunaona kwa sababu uliniuliza maana ya talaka, nimejaribu kurudi nyuma kabla mtu hajaenda kuomba talaka afanye nini, kwamba aende wapi.
Mm. Mm.
Yawezekana kwamba mtu of course haiwezekani kwenda kwenye mahakama kabla hujaanza huko, haiwezekani.
Hizi bodi za usuluhishi.
Lazima uje uanze kwenye bodi za usuluhishi kwanza ndio uende mahakamani. Mahakama, yaani kwenda mahakamani ni hatua ya mwisho kabisa. Lakini pia tunaona pia kuna bodi ya usuluhishi wa baraza la kata.
Mm.
Hii ipo kwenye kila nchi, kwenye kila kata zipo hizi. Ndio, kama mtu mwingine hapendelei kwenda kanisani kwa sababu pia kwenye hizi bodi haushurutishwi bwana, kwa sababu wewe ni Mkristo basi uende kanisani.
Naam.
Lazima kuna sehemu za kwenda.
Mm.
Unaweza ukaenda labda kama kwenye bodi la usuluhishi baraza la kata kule mkakaa mkasuluhishwa vizuri na vitu vikaenda sawa sawa. Sawa, lakini pia tuna taasisi nyingine, tuna taasisi mbalimbali ambazo pia ni za kisheria, nyingine zinakaa kwa ajili ya kuweza kusuluhisha hii migogoro ya kifamilia.
Mm.
Zile taasisi zipo zinafanya kazi kabisa, mnaenda wataitwa na mashahidi pale, watakaa, mtasikilizwa.
Mm.
Yaani ni kama tu nanili ushauri lipo tu kawaida, mtakaa pale, litajadiliwa, litaona kama ikishindikana pia hivyo hivyo watawaandikia fomu namba 3 kwa ajili ya kwenda kule mahakamani. Lakini zile zipo kwa ajili ya kusuluhisha ili kabla havijaenda mbele kwamba ziweze kusuluhishwa.
Mm.
Lakini pia tupo sisi pia wanasheria. Wanasheria pia ni watu ambao wanaweza pia unajua kama pia kuna mgogoro wa kifamilia, unapomfuata pia mwanasheria kwa ajili ya kwenda kukaa naye, kwa ajili ya kwenda kukusuluhisha, inasaidia pia kwa sababu pia mwanasheria ana uelewa kidogo wa hizi sheria za ndoa.
Naam. Mm.
Kwa hivyo anaweza kukaa pia na nyinyi chini akawasaidia. Hii yote ni kutafuta suluhu, kwa sababu tumeshaamini kwamba mahakama haipo kwa ajili ya kuvunja ndoa. Sasa hizi suluhu huku tunapozitafuta zikishindikanika kabisa, sasa ndo tuende mahakamani.
Mm. Mm.
Lakini mahakamani ni last stage, ni hatua ya mwisho kabisa ya kwenda mahakamani.
Asante sana. Wakili Temba.
Naam.
Mhm.
Kwa kweli siwezi kosa la kuongezea, japo wakili mwenzangu amezungumza karibu yote, nikiri hilo, lakini unajua bwana, haya masuala ndoa, kabla hujaingia kwenye ndoa ni swala ambalo ni mahusiano, si ndio?
Naam. Mm. Mm.
Linaanzia kwenye mahusiano, ni hisia zile zimekupelekea wewe kuwa na yule mtu.
Yes. Mm. Naam.
Akili huwa inakuja baadaye, lakini huwa ni hisia, ni moyo. Kuna wakati mtu anakuambia nampenda, lakini sijui kwa nini nampenda, si ndio?
Mm.
Na ndio maana kwa nini nimeanza na hiyo na huo mtazamo, ni kwa sababu wawili hawa watagombana kwa sababu ya jambo fulani leo, lakini wakikosa namna nzuri ya kuwasuluhisha, kuwaleta karibu, kuwapatanisha, ni kweli watakimbizana mpaka mahakamani, pengine talaka wataipata, lakini baada ya siku mbili au siku ya, na wakili mwenzangu bwana hapa anatupa story siku moja, anatuambia
Mm. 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 Mm.
nawasa sana msipende kusimamia hizi kesi za ndoa hizi, zina mambo mengi. Mimi alikuja ndugu shemeji yangu anataka nimsimamie, nikafanya kwa moyo wote, nilimkatalia kwanza, lakini baadaye akaniambia nakuamini, kwanza utanisaidia kwa gharama nafuu na nini na nini.
Mm.
Basi baadaye nikaibeba kama ya ndugu.
Mm. Ndio, naam.
Tukaenda, tumeenda, alikuwa ni rafiki. Kwa hiyo tumeenda, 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 na kweli alikuwa anaelekea, yeye ndo anayeomba talaka.
Mm.
Na siku tunakwenda kwa ajili ya hukumu talaka yake, asomewe hukumu kwamba talaka imetoka, tulikuwa tumeshaona kabisa.
Mm.
Unajua mwenendo wa kesi unauona kulingana na mnavyokuwa mnahudhuria mahakamani, mnaona proceedings zile.
Yep. Mhm.
Siku ya mwisho kabisa, mimi niko na mteja wangu hapa, amekaa namuona mume wake anaingia kule, nikasikia anaongea kwa sauti ya chini kwamba baba nanilia amekonda. Tayari ile unaona kabisa ni huruma kwamba anamhurumia, ameingiwa na huruma kwamba kwa huu muda tu ambao hawajawa pamoja kwa sababu ya hizi kesi mivutano hii, tayari ameshaona mwenzake amepungua.
Mm.
Kwa hiyo tayari kuna kitu kinamuumiza. Kwa hiyo yule wakili akili haraka haraka ikamwambia kwamba hapa hawa talaka leo itatoka, lakini kesho utaona wameshikana mkono, alafu utaonekana wakili wewe ndio ulikuwa unawachonganisha. Kwa hiyo mwisho wa siku Haya ni mambo ya hisia.
Mm.
Kabla hatujafika mahakamani, bwana, hebu tafuteni kila njia, tafuteni, rudini kwa wale waliosimamia ndoa, mashahidi wale ambao huwa na mimi ndo watu wa kwanza kukaa nao chini.
Mm. Mm. Mm.
Rudini kwa wale watu, waombeni ushauri. Mliwaomba wa mashahidi wenu wawasimamie ndoa kwa sababu mlijua na mlipima kati ya ndoa nyingi mnazoziona, hawa tunaona kidogo ni mfano katika jamii, si ndio?
Mm. Mm. Naam.
Hata kama wana mivutano, hakuna ndoa isiyokuwa na mivutano, isipokuwa namna gani ya kusitiriana, namna gani ya kuhifadhiana, kuheshimiana na kulindana na kuelewana, ndio vitu vya msingi.
Mhm.
Kwa hiyo rudini kwa wale, ikishindikana nendeni kama ni kanisani sasa, pale mlipofungishiwa ndoa, ikishindikana nendeni baraza la kata.
Mm. Mm.
Yaani fanyeni taratibu zote ambazo mnajua kabisa hapa tukifika mahakamani basi imeshindikana kabisa.
Mm. Mimi nataka kufahamu kuna kiwango fulani cha ugomvi katika ndoa ambacho serikali inaweza ikaingilia na ikalazimisha nyinyi mtalakiane.
Ndio. Hapana. Hapana. Kwa sababu gani?
Mhm.
Mwanzoni tulisema, wakili mwenzangu alisema ni makubaliano ya hiari kuingia katika ule muunganiko.
Mm.
Hukulazimishwa na serikali wala taasisi binafsi, si ndio?
Mm. Mm.
Cha kwanza.
Mm.
Lakini cha pili nimesema ni masuala ya hisia, ya kihisia, ambayo mnaweza mkagombana sana leo, mkashikiana hata visu, lakini kesho mkashikana tena mikono, mnatembea pamoja.
Naam. Mm.
Kwa ni vitu ambavyo vinakwenda kimihemko kutokana na hali husika ya wakati husika. Sasa serikali huwa haiingilii kati, ndio maana mwisho wa siku chombo cha juu na cha mwisho chenye mamlaka ya kutoa hukumu kwa muktadha wa kisheria ni mahakama.
Mm. Mahakama.
Na sasa kabla hatujafika kule, ndio maana tukasema hebu tuanzie kwanza kwa hawa wasuluhishi ambao maamuzi yao huwa tunasema sio binding.
Mm.
Wao ni wanatoa tu mtazamo wao kwamba kwa jinsi tulivyokaa na hawa tumeona kwamba kwa kweli hawashauriki, hawasikilizani tena, wala hatuwezi tukawasaidia kwa lolote.
Mm. Mm.
Ndio maana tunajaza hiyo fomu namba 3 kwa ajili ya wakija mahakamani, hebu wapokeeni mwasikilize zaidi.
Mm.
Huko ndo masuala ya ushahidi yatatolewa, sio kule kwenye bodi za usuluhishi.
Sawa.
Na
Na kitu kingine cha mwisho nauliza, ikitokea mmetalakiana na baada ya hapo mkarudiana tena mkapendana, yani kama mtapaswa kufunga ndoa na upya au kuna namna ya kwenda kurenew?
ndio ni ndoa mpya, huwezi kurenew kwa sababu ndoa ilishakufa.
Ni ndoa mpya. Kwa hiyo ishakufa maana yake.
Ndio
Kwa hiyo mtaanza process nyingine tena za kutangaza na nini kama ndoa mpya kabisa.
sasa, lakini itafsirike kwamba itakuwa ni drama mnafanya, kwa sababu ndio maana nasema kuna umuhimu wa kuzingatia hili swala la usuluhishi kabla ya kufikia kwenye talaka.
Yani kweli nimeuliza kwa sababu haya mambo yanatokea.
Kuna umuhimu.
Unajua kuna watu wanagombana kabisa hawaelewani, na mmoja pengine yeye ana maamuzi tu ya haraka haraka na nini. Hivyo mimi sitaki kusikiliza mpaka mahakamani, talaka. Alafu baada ya pale nini maisha yanakuta sasa kwa nini why mwisho wa siku well. Kwa hiyo kumbe ni muhimu sana kuzingatia kuanzia ngazi za chini kabisa za usuluhishi na lakini pia watu wasipende kuchukua maamuzi ya haraka magumu, kwa sababu haya mambo ni mambo ambayo mwisho wa siku leo unaweza kufikiria hivi afu kesho ukafikiria kwa tofauti. Kwa hiyo ukiwa na maamuzi ya haraka haraka na nini ukajikuta tena unaingia kwenye hatua ngumu, wakati kumbe mambo yangeweza kuisha kwa wepesi. Mtazamaji wa Sibuka TV, kipindi chetu cha sheria siku hii ya leo, hivi ndivyo ambavyo kimekuwa. Ulikuwa cha kuongezea hivi? Okay, sawa. Malizia alafu mimi nitafunga hapo. Kama kuna kitu cha kuongezea hapo mwishoni.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Umezungumzia habari ya talaka na tumeielezea vizuri talaka.
Mm. Mm.
Lakini haimaanishi kwamba mkishapewa talaka kila kitu kinaisha pale pale. Baada ya hapo kuna vitu vingine vinaendelea, labda tutakuja kuvielezea kwenye kipindi kijacho.
Mm.
Lakini baada ya talaka kuna vitu kama viwili ambavyo lazima kuna mgawanyo wa mali na kuna matunzo ya watoto.
Oh.
Kwa hivyo sio kwamba mkishapewa talaka basi kila kitu kinaisha pale pale. Kuna vitu vingine lazima mjue kwamba
Na vitu. Mtazamaji wa Sibuka TV, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu cha sheria. Kipindi hiki cha leo kwa kweli kimekuwa na utofauti. Mimi kuna mambo ambayo yamenishangaza. Unaambiwa kama haupo kwenye ndoa, mtani tunasema uko single, unapaswa kuwa na cheti ambacho kinakutambulisha kwamba wewe uko single. Rafiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu na wengine wote, jamani, ni muhimu sana kuzingatia sheria, lakini pia ujue sheria kwa upana kabla haujaingia kwenye jambo fulani. Na nafikiri sheria, kila jambo lina namna yake ya kutafsiriwa katika sheria. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unalifanya Hakikisha kwamba basi unahakikisha una uelewa wa sheria juu ya jambo hilo. Langu jina ni Lameck Friends Mwinuka na hii ni Sibuka TV. Hiki ni kipindi chako pendwa cha sheria kinachokujia wewe kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake ni siku ya Jumapili kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Sibuka TV tunapatikana katika mitandao ya kijamii, unaweza kutufuatilia huko Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la TVSibuka EAGT, lakini Azam Dish unatupata katika other channels, channel namba 001. Karibu sana uendelee kufuatilia vipindi vingine hapa hapa Sibuka TV. Bye bye.